Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuzungumzie faida ya jina hili la Allah ambalo la ya Fatah au Al Fatah. Mtu ambaye mwenye shida, mwenye vifungo mbalimbali ambayo imefungwa kwa muda mrefu, matatizo yake ambaye haishi, kila anachofanya anazunguka, kufanywa ruqya, shida zake haziishi, basi aswali rakaa mbili za sunnatul haja. Rakaa ya kwanza atasoma suratul Fatiha na suratul Ikhlas moja. Rakaa ya pili atasoma suratul Fatiha na suratul Kafiruni moja. Badala ya hapo atafanya istighfari astaghfirullah mara 100. Badala atafanya istighfari hizo ataja hili jina la Fatahu mara 1000 au mara 313. Utafanya hivyo kwa muda wa wiki moja, mtu ambaye mwenye vifungo, mwenye mambo ambaye haendi vizuri, kupitia jina hili ya Fatahu, maana yake ni ufunguo wenye kufungua. Wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako ambayo yamefungika, atakufungulia majambo yako ambayo yamefungika. Soma ile mara 1313 au mara 1000 ya Fatahu. Kupitia jina hili Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako mbalimbali ambayo yamefungika kuhusu wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.